Muislamu ambaye leo anaingiliana na watu, anajumuika na watu, anachanganyika na watu na anawasubiria juu ya maudhi yao. Kuishi na watu yataka subra, ndugu zangu. Huyu ni bora kuliko Muislamu ambaye leo haingiliani na watu wala hajumuiki na watu, maisha yake ni ya upweke, anakaa peke yake peke yake tu. Huyu hana kheri wala anashindwa kusubiria watu maudhi yao. Ndo mmoja katika salafu na salih ridwanullah alaihim anasema kuchanganyika na watu na kushirikiana na watu na kuungana na watu yamegawanyika mafungu matatu. Sasa wewe jiulize, katika mafungu matatu haya umo ndani ya fungu gani? Katika watu ambaye ukichanganyika na wao, ukijumuika na wao, ukishirikiana na wao ni sawasawa na mtu kula chakula. Ni kina nani hawa? Ni watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, watu ambao wameipa nyongo hii dunia. Unaiona kheri kwake yeye, kwa sababu unapokutana na mtu kama huyu, unapokaa na mwanachuoni, mtu ambaye leo anapenda ibada, mtu ambaye leo ameipa nyongo hii dunia, utafaidika na vitu vingi sana. Leo ukikutana na wanazuoni, atakutafsiria aya ya Qur'an, atakupa hadithi ya Bwana Mtume, atakunasihi njia ambayo ni ya sawa, atakukataza maovu ambayo unayafanya. Huyu ndio mtu ambaye unafaa kuwa karibu yake. Usikae mbali na rafiki kama huyu, ndugu yangu. Hawa ni watu wema, hawa hawapatikani hivi hivi. Mtu wa pili anasema huyu bwana, wa minan nas khultatuhu dawa. Kuna baadhi ya watu kuchanganyika na wao na kuwa na wao ni sawasawa na mtu kula dawa. Dawa hauhitajii kila mara, unahitajia wakati kuna haja. Kama hauna haja, basi hauna haja nayo. Basi ndo hawa watu utaingiliana na wao, utashirikiana na wao kwa kipindi panapokuwa na haja. Utashirikiana na wao wakati wa haja na usiwatenge kabisa. Inaweza kuwa ni jirani yako, inaweza kuwa ni mfanyikazi biashara mwenzako, inaweza kuwa ni jamaa yako, inaweza kuwa ni mtu ambaye uko naye karibu katika mtaa mmoja, unajuana naye. Huyu utashirikiana naye, utaingiliana naye wakati kuna haja. Labda unataka nasaha kwake, labda ni wakili unataka barua fulani ya kisheria, labda ni mambo ya biashara unataka akupe mawazo ya kibiashara, au kuna baadhi ya mambo ya kidunia, basi utaingiana naye wakati kuna haja ya kuingiana naye. Hawa ni watu ambaye si kila mara utakuwa nao, kwa sababu hakuna faida ya kiakhira ambao utapata wewe isipokuwa ni faida ya dunia. Dunia ndio utapata kwao hawa watu. Mtu wa tatu, ndugu zangu, wakati iniruhusu hii kipindi, maudhui ni refu, na kuna baadhi ya watu kujumuika na wao na kuchanganyika na wao ni maradhi, hiyo ni ugonjwa. Tahadhari na wao. Watu kama hawa hakuna faida yoyote ambayo utakayepata isipokuwa ni hasara. Na ukikaa na wao utaikumbuka nari jahannam, ukikaa na wao utamkumbuka sheitan, na ukishirikiana na wao na ukizungumza na wao elimu yako itashuka na imani yako vile vile itateremka chini. Hawa si watu wa kukaa na wao, ndugu zangu. Dini yangu na yako ndivyo ilivyoweza kuamrisha, kwa sababu unapokaa na wao hakuna faida yoyote ambayo utakayepata isipokuwa wanazungumza mambo ya maasi, mambo ya matamanio, mambo ya dunia na hawa ya nafsi. Kazi yao ni kuzungumza mambo ya watu.